Na mwisho katika yote ni hii agenda ya usafi ambayo hii sasa na wasubiri waheshimiwa wakuu wa wilaya watakuja kunifanyia presentation. Mheshimiwa Amos Makalla alitumia nguvu nzuri katika masuala haya ya usafi. Mimi nilikuwa namfuatilia. Kwa hiyo nataka mboreshe na mwende zaidi. Nimeambiwa mwisho wa mwezi, Jumamosi kila mwisho wa mwezi huwa mnafanya usafi eh?
Nafanya usafi.
Mnafunga na maduka, si ndio? Mwisho anafunguliwa saa 4, si ndio?
Ndio.
Siku hizi approach inayotumika wanaendelea na usafi, lakini yaani maduka yanakuwa wazi lakini wanaendelea na usafi.
Maduka yanakuwa wazi lakini usafi unaendelea. Hii ndio inatakiwa hiyo mji mzima. Usafi sio tu wa Jumamosi, unless otherwise kama kuna maadhimisho fulani ambao na yenyewe huwezi kusimamisha shughuli za kibiashara. Na kwenye usafi lazima kweli mnieleze vizuri, tukubaliane, tubuni kitu kizuri zaidi kwamba tufanyaje ili mji wetu uendelee kuwa mzuri zaidi. Na mambo yote ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyasema, tutapata muda wote kwa pamoja ili angalau na sisi tukayawasilisha mahali kwamba jamani, hebu na sisi mtu one kidogo. Leo nimeona ilikuwa watu wa DMDP wale wanafanya presentation na walialika, lakini walichokifanya ni kwamba kwa bahati mbaya sana hawakumwalika mkuu wa mkoa, na kwa bahati mbaya sana wakawaalika wakuu wa wilaya, wakurugenzi bila kumwambia rasi. Sasa na yeye yule naye nitakuja naye kumuelekeza kidogo protocol. Kwa leo nimemwambia namsamehe tu, lakini wakuu wa wilaya, maafisa wote wa kamati za usalama, nataka aandae kitu kingine kuja kufanya presentation upya ili angalau tuweze kuelewa wote. Sababu huwezi tu, unajua protocol hizi ndugu zangu, huwezi kumwalika mkuu wa kituo bila kumwambia OCD au bila kumwambia mtu atakuru mkubwa, mtu wa DS.